Miongoni mwa vitu ambavyo Watanzania walio wengi walikuwa na visubiria kwa hamu sana ni kuona performance ya Diamond ambayo alikuwa anaifanya nchini Ghana kwa tajiri au bilionea Richie ambaye bana kwa siku ya jana aliperform, na kama unavyotazama hiyo video ni siku ya jana bana performance yake ambayo aliweza kuifanya. Watu wengi zaidi waliweza kufurahishwa na performance ya Nasibu Abdul, lakini mapokezi yake yalikuwa ni makubwa sana. Yani kuna kwa namna fulani ambavyo alipewa heshima yake kubwa zaidi bana kwa siku hiyo ya jana. Baada ya performance, wakati ana perform alikuwa karibu zaidi na tajiri huyo ambaye anaitwa Richie kutokea nchini Ghana. Ni bilionea na kwa siku ya jana alifikisha miaka 40 tu. Alifikisha miaka 40 na akawaalika mastaa mbalimbali akiwemo Davido kutokea Nigeria, lakini pia akamwalika pia Diamond kutokea Tanzania, akaalika pia na wasanii wengine, lakini kutoka Ghana alimwalika pia Sarkodie ambaye ni miongoni mwa wasanii wakubwa zaidi. Ukitaja A-list zile, basi wasanii hao bana wanaingia, na nafikiri ni mamilioni ya fedha ambayo wameweza kulipwa. Utakumbuka Baba Levo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alisema kwamba Diamond amelipwa kiasi cha shilingi bilioni 2.2. Ndo kiasi ambacho aliweza kupokea. Watu wengi akawa wanataka kama kukataa hivi, lakini utakumbuka hata nchini Kenya alichukua dola laki kama 190,000 hivi, ambayo alikadiria kawa ni kama zaidi ya milioni 400 za Kitanzania aliweza kuzichukua bana nchini Kenya. So ajabu hata huko hiyo bilioni 2.2 ambayo Baba Levo alikuwa anaizungumzia kwamba Diamond amelipwa, sio ajabu, ni kweli hiyo hela ameichukua, na maisha mengine pia kila siku yanaendelea. Wewe umeionaje hili na mtazamo wako pia uko vipi, especially kwa wasanii wengine pia ambao wanachipukia wanachipukia kimataifa? Tunazungumzia kwa mfano tunavyomzungumzia Harmonize na wasanii wengine kama akina Alikiba, lakini akina Rayvanny na wasanii mbalimbali ambao tuko nao hapa ndani kwetu Tanzania ambao ni wakubwa. Unawaonaje na unawaona wapi hasa especially wasanii hao ambao nimekutajia hapo? Unaona kuna msanii yeyote ambaye atakuja kuvaa viatu vya Diamond? Unaweza pia ukaniachia maoni yako hapo chini, lakini bana tufahamu na tujue kwamba Diamond amechukua hela nyingi, mpunga mkubwa zaidi kwa bilionea Rich bana kutokea nchini Ghana pale kwenye birthday yake hiyo. So matukio kama haya pia huwa ni mara chache zaidi, na msanii kama Diamond ni mara chache sana kumpanda katika nchi yako. Lakini pia utakumbuka kwamba bilionea huyo bana alimchukua Diamond na private jet yake ambayo ilikuwa na jina lake, akampeleka mpaka nyumbani kwake, akaenda hotelini, wakawa wanaishi maisha yao fresh kabisa, kwa sababu Diamond ameshajiwekea level za kupanda ndege tu, sio za kupanda gari. Yani Diamond yeye ni ndege na alichukuliwa na usafiri wake wa ndege, lakini wengi wakawa wanazungumza why Diamond hajamchukua Romy Jons na issue nyingine kama hizo, lakini all in all ni kwamba jamaa alitisha sana na amekuwa kioo na mfano wa kuigwa bana katika taifa letu. Wewe unalionaje hili? Nachie pia maoni yako hapo chini, nitayasoma, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV, lakini pia tufollow pale Instagram na Facebook kama jina la BM Mbasha.